Huyo ndio mume wangu mtarajiwa.
Oh. Hongereni sana.
Asante.
Asante sana.
Na ninakupenda pia James.
No.
Ben.
Unahisi uko sahihi?
Kipi kigeni hapo? Nipo sahihi.
Basi naomba niwachukulie zawadi yenu. No. Naomba usali sala zako za mwisho na huyo mpuuzi wako.
Leo nawaua.
Hapana kaka.
Haiwezekani mje katika nawaua.
Hapana kaka. Hapana kaka.
Nawaua.
We Kipongo,
No, lazima niwaue. Lazima niwaue. Nawaua. Nawaua. No, nawaua. Nawaambia msali sala zenu za mwisho. Sali sala zenu za mwisho. Ili aje kuchagulia kwangu. Lazima niwaue. Lazima niwaue. Na kuua no, mnaomba msali sala zenu za mwisho. Msifikiri mimi ni mpuuzi kama nyinyi eh?
unagombana na nani yani?
Ah. Wewe dada, mbona kuelewa bwana? Ah, mimi nakwambia niache. Ah, wewe naomba mimi niache.
Watu wengine hawataki kuelewa kabisa. Tumebaki wawili tu ndugu yangu. Hebu tukumbatiane sisi, huyo no hatumjui.
So here we stand in our secret place with
Hali ya mgonjwa ndo kama unavyoiona hivyo, bado hajarudiwa na fahamu, isipokuwa hakupata majeraha sana. Sema tu kwamba alipokumbwa na gari alidondokea kisogo, ndo maana akapoteza fahamu.
Kwa tatizo ni hilo tu dokta.
Ni hilo tu, hamna jingine.
Endapo atarudiwa na fahamu anaweza akaruhusiwa.
Hapana, huyu anatakiwa akae siku 3 au siku 4,
Ni kwa nini hasa?
kwa sababu tunaogopa anaweza kapata asiriko akawa anapoteza fahamu mara kwa mara.
Naweza nikabaki mpaka atakupata fahamu?
Kwa hilo hapana, kwa sababu yuko chini ya uangalizi wa manesi na madokta. Kwa hiyo kwa hilo usihofu kabisa, kuwa na amani,
Basi sawa dokta.
haina shida, usihofu. Huyu yuko kwenye uangalizi mzuri,
Ila nakutegemea sana.
usijali.
Naomba umsaidie mwanangu.
Hii ndo kazi yetu sisi kwa ajili ya kusaidia binadamu wenzetu.
Kwa hilo usijali kabisa, kwa sababu huyo atahudumiwa vizuri sana. Kuwa na amani. Haya. Mama, unajisikiaje kwa sasa?
Unanisumbua dokta.
Pole sana mama wangu. Ila itabidi tukupe dawa za kupunguza maumivu.
Alafu dokta, mbavu hizi zinaniuma kweli na mgongo unaniuma sana. Maumivu nasikia makali sana.
Inabidi mama upigwe x-ray sasa.
Saizi dokta.
Safi, habari tena?
Salama.
Ndio.
Habari yako dokta?
Salama, habari mama?
Salama.
Ndio, karibuni.
Asante.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Vipi, unaendeleaje?
Kichwa kinaniuma sana.
Pole sana.
Sijisikii vizuri.
Pole.
Asante.
Mungu atakusaidia, utapona. Huyu ni dada yangu anaitwa Mori.
Shikamoo mama. Pole sana. Pole sana. Nimefurahi kukufahamu. Pole. Asante mama.
Ndugu, inabidi uje ofisini mara moja tuonane.
Naam dokta. Hamna shida. Haya mama, nakuja.
Kwanza kabla sijakula pochi langu.
Pochi itakuwa kwa Kipongo, nitamuulizia. Kula kwanza mama. Nikuinua sijui. Pole. Pole. Jishike hivi. Pole. Pole mamangu. Pole. Pole sana. Ngoja nikushikilie afu ule.
Vipi, amekula chakula?
Amekula.
Mama, umetosheka?
Tosheka, nashukuru.
Hamna shida.
Kipongo, mama alikuwa anaulizia waleti yake na simu, sijui uliviona?
Waleti na simu ninavyo mamangu. Viko katika hali ya usalama wala usijali.
Na pia aliulizia pesa zake zilikuwemo mle, sijui uliziona?
Ilikuwa 80,000.
Sawa sawa vizuri.
Zipo mama. Naam, zipo zote.
Naomba simu nimtumie mwanangu. Nimtumie meseji.
Hamna shida. Haya.
Tayari.
Umeshamtumia?
Alafu sio nani?
Mimi naitwa vipi mama?
Kichwa kinaniuma sana.
Chukua kuuma. Dada, ungemsaidia kumlaza kidogo ili apumzike. Pumzika kwanza.
Pole.
Ulishamtumia SMS?
Tayari.
Haya mama.
Nashukuru.
Asante.
Tutakuja tena Mungu akitujalia.
Haya mama, usijali, pesa zako na waleti yako utakuletea.
Nashukuru sana kijana wangu.
Haya mama, kuwa na amani.
Mungu akubariki. Mungu aendelee kukutia moyo.
Sawa mama, sisi
Yaani una moyo wa pekee.
Usijali mama,
Asante sana kwa huruma yako.
hamna shida. Kuwa na amani kabisa. Haya.
Asante na
Bwana Yesu akutangulie.
Amina.
Haya.
Safi, mambo vipi?
Poa.
Uzima upo?
Shemoko kwa nani?
Kwa Nom.
Kwa no. Hebu kuwa na haya mwanamke wewe.
Haya nini?
Haya ya nini? Hebu kuwa acha unafiki pamoja na huyo mwenzako.
Jamani, amekuwa hayo.
Haswa tena ukome na ukomae kweli.
Basi nimekoma.
Na huyo mwenzako mwambie ambaye amekaa mbali. Kama si vile tunanuka au tumejipaka kinyesi.
Nom. Nom njoo.
Hawezi kuja Nom. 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 Hivi kweli unitaki?
Kwa hiyo bado huamini tu?
Siwezi kuamini Nom kwa sababu hamna sababu.
Ni hivi, sikuhitaji kwa namna yoyote ile. Nafuta kabisa mawazo ya wewe kuwa tena na mimi.
Kwani sababu ni ipi? Mbona nashindwa kuelewa lakini jamani?
Kwa hiyo mtu huwezi ukamkataa mtu mpaka kuwe na sababu za msingi, si ndio?
Huwezi kumkataa mtu kama hamna sababu.
No. Naomba nikuulize swali. Kakangu ulimpenda, ulimtamani?
Kwani wewe shida yako nini?
Shida yangu ni hiyo, kutaka kujua tu, sina shida nyingine. Wewe unaona na shida? Ni hiyo tu, kutaka kujua ulimpenda, ulimtamani.
Asa ndo nishaamua kwamba simuhitaji kakako na simpendi na simtaki.
Hongera sana, lakini kuwa na limit katika maongezi yako. Nakushauri tena.
Nom, tambua nakupenda lakini
Ndio nishaamua kama unaweza kufa.
Ehe.
Karibu sana mjomba.
Asante.
Shikamoo mjomba.
Maba mjambo.
Mjambo.
Wazima kabisa.
Basi wazima.
Sasa mimi nimefika na gonga geti hapa mvua imeninyeshea na kama unavyoona wewe. Nafika hapa nagonga mara kwanza, mara pili, mara tatu, naona wanangu mmetokea.
Pole. Mjomba naye.
Mnatokea wapi sasa hizi?
Tumetoka hospitali. Nilipotoka hospitali nikapita kuchukua gari gereji. Ndio tukawa tunarudi.
Sawa sawa. Hasa hospitali huko mlikwenda kuna mgonjwa?
Kuna mgonjwa amekuwa mgonjwa wetu, kwa maana aligongwa na gari mama, mimi nikawa nimemsaidia. Kwa hiyo leo baada ya kurudi hapa kwa mama, kwa dada, alisema siku moja twende tukamwangalia, haiwezekani tukamwacha hivi hivi. Kwa maana leo ndo tulienda kumwangalia na hivi ndo tunarudi.
Kwani aligongwa na gari yenu?
Sio gari yetu.
Sawa mlichokifanya, lakini sio kwa sisi Waswahili. Inawezekana umetenda tendo moja jema sana, lakini kwa Mswahili imeshakuwa nongwa.
Ni kweli kabisa mjomba. Ni kweli kabisa.
Unatenda jema lakini unakuwa mbaya hapo hapo.
Kwa hiyo mjomba, ina maana nisingemsaidia eh?
Hapana mjomba. Msaidie mtu. Lakini tegemea mambo mawili. Tegemea mtu kukushukuru, tegemea mtu kukuona mbaya. Lakini wewe tenda lililo jema, malipo yote hapo kwa Mungu. Wala usijali kuhusu hilo. Maana mimi siku moja, unasikia mjomba?
Ehe.
Nilishawahi kumwona mtu mmoja aligongwa na gari.
Ehe.
Sasa kuna mtu tukamsaidia kama mlivyomsaidia nyinyi mama, akaa hospitali siku kutoka sina ndugu. Kwa likawa zigo lake.
Oh, mzigo tena.
Kama nyinyi sasa. Huyu mgonjwa sasa siku kutoka je kusema sina ndugu. Basi mnakuwa tena mna mzigo tena.
Vipi mjomba, leo unalala?
Nalala.
Unalala?
Leo mgeni wetu.
Karibu sana mjomba. Itakuwa vizuri sana.
Leo hapa ni chai tu hapa.
Karibu mjomba. Karibu sana yani. Karibu.
Mungu mwema.
Karibu sana mjomba.
Asante mjomba.
Karibu.
Asante.
Ngoja nipige na magoti. Unapoongea na mimi magoti. Ndio maana nimepiga.
Jamani, mimi mjomba wenu sio babu yenu. Kwani mnanitania hivi kama babu yenu? Hivi kwa nini babu yenu alikufa mapema? Angechelewa kufa kidogo ili mumtanie.
Ndio maana tumeachiwa mjomba.
Sawa.
Sasa ngoja nikabadilishe nguo nikuandalie chai, maana wewe najua una ugonjwa wa chai.
Hayo ndio maneno mjomba.
Ya maziwa, ya chai yenyewe na ile nini mchai chai. Na chai yenyewe unapiga. Mambo safi.
Asante.
Haya mjomba.
Yaani mjomba unanipaga la ukija.
Kweli eh?
Nipa sana.
Ndio ndio.
Vipi Meli ya jambo?
Ajambo yupo.
Kweli? Nashukuru sana. Maana yule mwanamke yule. Basi ngoja mimi kabadilishe nguo.
Haya bwana, afu jigo nifungulie ka TV maana
Hamna shida, hamna shida. Hamna shida. Haya.
Hapa nikipata na mikate mitatu. Alafu nikipata na kipati cha bigijini nikishushia. Hapo usingizi utakuwa mzuri.
No. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? No. Kiukweli kama hutobadilika mimi nakupa siku 3, mimi najua.
Mimi wacha tu nijue kwa sababu sina umuhimu wa kubaki katika dunia hii. Mimi najua.
Wewe bwana, acha upumbavu na utajua kwa mwanamke wewe mjinga nini wewe? Ujue sababu mwanamke? Hivi mjomba, mbona nikutegemea kwamba ni mjanja? Jiue sasa.
Hapana mjomba, nilikuwa namtania tu.
Mbwa mkubwa morning. Morning. Morning.
Abe mjomba.
Hebu njoo. Njoo msiwe upumbavu kakako hapa.
Abe mjomba.
Anataka kujua kwa sababu ya mwanamke. Oh, mimi nakupa siku 3 bila hivyo utajua. Jiue sasa.
Dada, hapana, mimi nimetania tu, sio kweli, siwezi kujua mimi.
Yaani muongo mkubwa eti alikuwa anatania mjomba. Yaani nikikwambia nilikuwa tunakosa muda wa kukusimulia yote. Yaani msumbufu huyu, habari hizo za nomu. Kila siku nomu, usiku wa manane nomu. Kuna wakati hadi
Wanawake duniani hapa wako wengi. Na mwanamke ukishamsifu tu kwamba unampenda, lazima kulingie. Lazima. Eti anaongea kabisa taratibu, oh, mimi nitajiua, si na nini? Jiue sasa.
Nisameheni mjomba, naomba unisamehe dada. Sitorudia tena, sitosema tena kauli hiyo.
kila siku unasema umeelewa, umeelewa. Haya unarudia kila siku.
Na mtania Mungu eh.
Kipongo.
Sasa mtanie Mungu afu Mungu atafanya kweli utani wake. Sijui kama utakuwa mzima wewe. Na sasa kwa taifa lako usiondoke hapa mpaka siku 3 ufe. Na ukifa natoa amri kwamba umekufa asubuhi hata masaa mawili matatu zika.
Usiongee hivyo lakini mjomba, usiongee hivyo mjomba.
Sasa mjomba, Mungu ataniua kweli, mimi nimefanya nini? Mimi aniua.
Sasa unamsikia alivyosema? Hivi kwani unakuwa hivi wewe?
Hapana mjomba, naomba nisamehe, mimi nimetania tu kweli, mimi nimetania.
Sasa tania afu utani wa Mungu uje. Sasa sijui utani wa Mungu unakuwa uongo au vipi? Umeelewa? Usiwe dhaifu mjomba, mimi nakutegemea mjinga wewe. Mori ninasema hivi, siku yote akitamka maneno haya, niambie. Kija kumbe namaliza na mishale. Yesu ataka kufa na nini na huyo atamuua huyo? Nitamuua mimi mjomba wako mkono wangu. Sikusikie tena siku nyingine nitamka hilo mbele yangu mimi. Na mjomba kama nilivyokuambia akitamka tena tu, wewe unipigie simu. Nenda kufanya shughuli zako.
Haya, nitakupigia mjomba. Ngoja nijiandae basi, nilikuwa nataka kutoka.
Haya mjomba.
Haya.
Mwanangu Nomu, katika ulimwengu huu sijapata kuona watu wenye huruma kama huyu kijana.
Be mama.
Kijana kanisaidia sana.
Ni nani mama huyo? Nimpe hata shukurani kwa msaada wake.
Yaani nilipopata tu ya ajali kwa kweli sikuweza kumtambua jina lake huyu kijana. Ila kanisaidia kwa pesa zake mwenyewe hapo hospitali mpaka hivyo unavyoona mama yako nimekuwa salama.
Ni kweli mama?
Kwa nini nikudanganye mwanangu Nomu? Pochi yangu, pesa zangu.
Hakika huyo kijana ni mkarimu sana.
Habari yenu?
Nzuri dokta, karibu.
Asante. Mgonjwa anahitajika kwenda kupiga x-ray sasa hivi.
Shingapi?
Tumeshalipwa vipimo vyote vya mgonjwa. Kwani wewe ni nani yake?
Mimi ni mwanaye.
Ni mwanaye. Basi usihofu, tumeshalipwa vipimo vyote. Isipokuwa tu nakuomba wewe nenda, utakuja siku nyingine.
Ah, sawa, hamna shida.
Haya.
Nomu. Lakini wewe ni muhimu kwangu.
Sikia nikwambie Kipongo. Naomba usahau kuhusu mimi na sikuhitaji tena na sitaki tena kuwa na wewe.
Siwezi Nomu, siwezi kukusahau. Nakupenda.
Mimi sikupendi.
Wewe Kipongo, kwa nini unakuwa sio muelewa?
Nomu, twende basi tukamwone mgonjwa wetu.
Wewe umechanganyikiwa nini? Huyo mgonjwa wako mimi ananihusu nini? Hata akifa mimi na uchungu naye.
Tatizo Kipongo sio muelewa, anakwambia hakupendi, hakutaki, afu wewe bado unaendelea kumng'ang'ania tu.
Mwambie huyu anaforce mapenzi.
Nomu, kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Tushakwambia sikutaki, unaforce, nakupenda nakupenda.
Yaani unajua Kipongo unaniuzi mimi, yaani unaniuzi kila wakati. Shikamoo mjomba.
Baba mjambo.
Hatujambo.
Vipi ni mtu na kakake tena mnagombana nikotoka?
Shikamoo.
Baba mjambo.
Si huyu chizi wako huyu?
Nini tena?
Ngoja kwanza nikuulize swali mjomba wangu.
Uliza.
Hivi kweli chizi huwa anapona?
Ah, chizi akienda hospitali huwa anapona.
Anapona? Sidhani kitu kama hicho mjomba. Kwa ajili gani? Chizi akiwa amefanya kosa lolote akipelekwa mahakamani, kule mahakama huwa inasema ah, huyu aliwahi kuwa chizi, basi inampa msamaha, inamwachia, inamweka huru. Kwa hiyo mimi nasema chizi huwa haponi mjomba.
Naamini kabisa kwamba chizi kweli huwa haponi.
Ni kweli mjomba. Unajua naongea hivyo kwa ajili ya nini? Yaani mjomba, yani siku zile umekuja hapa, yale yote uliyokuwa umeongea, ile ilikuwa 9, hii 10. Kuhusu huyo nomu wake. Yaani hata ninapotamka nomu najisikia kichefuchefu. Sipendi hata ile jina niongee.
Hivi mimi naomba niulize kitu kimoja. Wewe umekunywa maji ya kwapa? Eh? Hivi karogwa au kitu gani? Hivi sababu naomba niulize. Hivi ni kurogwa au udhaifu wa akili?
Mimi nadhani kalogwa mjomba. Yaani mtembelee kabisa kalogwa huyu. Sio Mungu.
Hapana, hapana. Hivi wewe juzi tumezungumza nini hapa? Huyo mwanamke ni mzuri kiasi gani mjomba?
Mjomba, mimi nampenda Nomu, mimi siwezi kumwacha.
Kati ya Nomu na ziwa la mamako ulionyonya lipi litamu? Au lipi ulilopenda? Na kwa nini uliacha ziwa la mama? Kuna kitu kitamu na kizuri zaidi duniani kama ziwa la mama? Kwa nini unaliacha? Mjomba bwana, kwa nini unanitia aibu lakini mjomba, kiasi tuzungumze maneno hayo hayo? Eh? Sasa sikilizeni mjomba. Mimi nasema hivi, mimi kwa sababu mjomba wenu ndio maana mnakuwa mniheshimu. Mnachozungumza mimi hamkwezi kukiafiki. Lakini anisikii mimi. Sasa niacheni mimi niende kwenye kaburi la dada nikaongee. Watoto walioniachia duniani hawanisikii. Sasa tuone kama utakuwa hivyo.
Kipongo, nasikia hivyo mjomba anavyoongea maneno ya laana, lakini Kipongo nasikia Kipongo.
Mjomba, mimi naomba mnisamehe. Sitorudia tena. Ukweli nawahakikishia dada na mjomba. Leo ndo siku ya mwisho, sitorudia tena hili swala.
Kesho utarudia tena.
Sirudii tena, nawahakikishia swala tutokea tena. Ukweli tena mjomba.
Haya ndio. Kesho asubuhi mjomba mimi naondoka.
Unaondoka asubuhi? Saa ngapi?
Asubuhi mapema. Mapema sana.
Mapema. Yaani nilijua ningeenda huko supermarket mako nasaga mikate ya boflo, mikate ya boflo ningekuchukulia.
Sasa
Ningekuchukulia mjomba. Sasa kama mapema sana, kwa nini usiondoke mchana mchana ili niende nikakufuatie huko mikate?
hapana, asubuhi tu mapema.
Asubuhi. Basi kipindi kijacho nitakuagizia hata kwenye gari.
Ah, sio vimvua tena.
Haya mjomba.
Hebu njoo kidogo kwanza. Akifanya tena
Nitakwambia mama, nitakwambia.
Kwisha ndio kazi yake, tupiga kimavi huyu basi.
Nini Sema.
Mimi mzima vipi? Kipongo ameacha kusumbua?
Aache kunisumbua na nikasema
Ila Kipongo na mapenzi ya dhati kwako.
hilo neno ndo sitaki kabisa kulisikia.
Ina maana humtaki tena?
Haulativi uniamini tu.
Sasa nikaamua kwa sababu una sababu ya msingi.
Sababu ipo na sina namna ya kumpenda tena.
Ipi hiyo sababu?
Ni siri yangu na siwezi kumpenda tena Kipongo.
Kwa hiyo ndio umepata njia ya kumuumiza, si ndio?
Mimi kwangu najiona nipo sawa, lakini kwa kwao utaona nimekosea.
Haya shoga.
Lakini Mungu ana makusudi yake shoga yangu.
Yapi hayo?
Maana nimeachana na Kipongo, lakini ametokea mwanaume mwingine mwema tu na ameweza kumsaidia mamangu katika ile ajali.
Ila ule mzee umemzoea tu.
Kwani Kipongo nilimzoea vipi mpaka na wewe nishindwe kumzoea?
Haya. Ni vipi? Mama mpata vipimo?
Na wewe anaweza karuhusiwa maana hakuwa na matatizo makubwa sana.
Kwa hiyo utaenda kumchukua eh?
Hata sasa hivi tunaweza tukaenda.
Hata sasa hivi? Basi saa ngoja nimwage dada hapa. Twende.
Vipi?
Poa shem, niambie.
Shem?
Ndio.
Shemeji yako kwa nani?
Kwa Nomsa.
Haulati, koma tena, shika adabu yako, umesikia?
Na tena umkomeshe awe na adabu.
Hivi nyie nashindwa kuwaelewa. Nyie mlikuwa wapenzi. Na mapenzi mshafanya. Sasa hilo jambo litazidi kuwepo lishafanyika. Kwa hiyo mimi nitabaki kukuita shemeji.
Haulati. Ina maana jina langu wewe ulijui? Eh? Mimi naitwa Kipongo. Unaweza ukaniita hivyo. Alafu pia unaweza ukaja nyumbani kwangu tena kwa kujinafasi pasipokuwa na wasiwasi yoyote ile.
Eti eh?
Yeah.
Na nitabaki kukuita shemeji.
Okay, unaenda wapi?
Tunaelekea huko hospitalini kumchukua mama yake Nomsa. Naisha ataruhusiwa leo kama sikosei.
Basi poa.
Hapo.
Bye.
Ila shemeji, mtaje kutembelea nyumbani tupige story.
Hamna tatizo, karibu, kwa sababu mimi na wewe hatujagombana.
Ah, utakuwepo eh?
Mimi nipo masaa yote nyumbani.
Basi poa, nitakuja.
Basi poa.
Kupiga story.
Kwani unamtaka?
Kwani mimi nikimtaka utaumia?
Siumii kwa lolote.
Sasa
Haya, tuondoke bwana. Tayari amepata ruhusa.
Yupo tayari kushapata ruhusa, isipokuwa kwamba tunamsubiri tu mtu aliyemleta.
Lakini mimi ndio mwanae.
Sawa, juu ya hilo si kwamba wewe ndio uliyemleta na kulipia gharama za hapo hospitalini.
Kwa hiyo
tumsubiri mtu aliyemleta.
Sawa.
Okay, karibu.
Mama, huyo mtu mwenyewe anafika saa ngapi?
Sasa na wasiwasi utakuja muda sio mrefu.
Ila uliumia mama. Pole mama. Asante. Unapata nafuu eh?
Namshukuru Mungu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Hivi Kipongo unanitafutia nini mimi? Sinaisha kwambia sikutaki wala sikuhitaji. Hivi kwa nini bado unanifatafata?
Hapana, wala sikufatafati.
Toka mbele yangu. Ondoka, sitaki kukuona hapa.
No, mbona kwa hivi mwanangu?
Mama, huyu mtu ananisumbua sana mimi.
Wala usihofu. Nimekuletea mzigo wako, pochi yako pamoja na pesa zako.
Nashukuru sana. Asante sana kijana. Asante sana.
Dada, ungempa pochi yako. Mama, kila kitu kiko humo, simu na pesa zako zote.
Asante sana. Asante sana. Sina haja ya kuona na kuamini na nina imani na wewe. Asante sana.
Haya mama, kwa heri.
Haya, asante.
Ugua pole.
Asante sana. Asante.
Ah, mama, kwa heri.
Asante.
Asante. Mama, mimi mbona sielewi?
Lakini mimi sikulia malezi haya.
Yule kijana ndio alinisaidia mimi tangu nimegongwa na gari mpaka ananiokota na mpaka nileta hapa hospitalini na mpaka nikuta mama yako mzima yule kijana. Unamfokea fokea, unampigia makelele wa nini? No, hakuna siku ulinichefua kama leo. Yaani nimekuchukia sana. Pamoja na mtoto wangu nimekuchukia.
Mama, lakini bado tuko hospitalini, eh? Haya mambo sio kuongelea hapa mama.
Hapana, kila huyu.
Cha msingi mama, tufanye hivi, tuende nyumbani kwamba tutakaa mimi, wewe na tutaongea maneno na atakuelewa kabisa mama.
Sawa, twendeni.
Eh, sawa.
Vipi, umepata ujumbe?
Ujumbe?
Ah, mjomba ametoka muda si mrefu hapa.
We, kanichekesha mjomba. Kafika hapa. Na mimi nataka simu kama za kwenu. Nikamwambia simu gani yako? Ya kupiatia. Nikamwambia hiyo simu unaiweza?
Jamani.
Na mimi nataka yenye WhatsApp, yenye Instagram, yenye Facebook.
Yaani babangu ana mambo yule.
Mbavu zangu.
Anapenda WhatsApp hapo ukimuuliza WhatsApp ni nini atakuuliza WhatsApp ni wapi? Yaani
Anasema nyewe mnamuona mzee.
mimi kijana. Hata babangu yule mzee kijana yule. Anapenda mambo ya kijana kama nini?
Unalala nini?
Swali gani hilo sasa? Yaani nije kwa mume afu nisilale. Kitu kinachowezekana kweli?
Mama mwenye nyumba hamotoki.
Yaani wewe acha. Niende wapi?
Hata mimi nashangaa hilo swali lake eti unalala hapa hapa. Au swali la kizushi hilo.
Ndio hapo sasa. La kizushi.
Mbona unachelewa humu ndani umekaa sana kwa
Nienda kubadilisha suruali ile naona inanibana nimejimwaga.
mwaka mzima?
Mama.
Hayo tuyaache. Unaweza kuniambia kwa nini jana ulimfokea?
Mama, we acha tu.
Sio mama, acha. Nahitaji jambo hili moja kutoka kwako. Nahitaji furaha. Na hiyo furaha nitaipataje? Na kivipi?
Mama, mbona unanipa wakati mgumu?
Sio wakati mgumu mwanangu. Yule mtu alikuwa akinisaidia mimi. Eh? Wewe umeenda kumkosea. Eh? Yaani kwa namsamehe kuliko hata wewe. Umeniuzi sana mwanangu.
Basi acha nimfuate.
Ulipajuaje?
Mimi namjua yule.
Mama, hebu asikuzungushe zungushe na kukudanganya. Yule alikuwa mpenzi wake na alipendana akamkataa. Na yule kijana pale alipo ana maumivu makali kwa ajili ya Nomsa.
Maskini.
Wakati alikuwa anataka kumuoa kabisa.
Sasa nakwambia hivi. Naomba ukamwite mwambie mama anakuomba pale nyumbani. Umenielewa?
Basi aula twende unisindikize.
Aka mimi siendi.
Nenda mwenyewe kwa miguu yako.
Ah, basi mimi naenda kabadilishe nguo niende.
Tena ufanye haraka.
Kipongo. Unamwona Kipongo?
Eh?
Anajifanya anasoma kitabu. Kichwa chini, miguu juu.
Kama vile
Kama haoni mke.
dada na kesi naye huyu.
Kesi gani tena?
Aliniambia ananipeleka bichi na shangaa mpaka leo hujanipeleka.
Lakini jamani weekend si tunakaribia dada.
Odi.
Karibu.
Asante.
Makubwa. Watu wamekuja kutuharibia siku tena. Aya. Ah.
Dada, sio hivyo. Kuwa mpole.
Umefuata nini?
Nimekuja kumfuata Kipongo, anaitwa na mama.
Eti Kipongo, kuna kitu ulishakisahau kwa mama yake?
Hapana.
Sasa nini tena? Anamwitia nini?
Mimi mwenyewe sijajua kitu gani anachotaka kwenda kumueleza.
Kipongo, nina hasira na fisadi huyu. Sijui nikwambiaje. Yaani ni fisadi kuliko yule fisadi wa pesa.
Dada, usiwe hivyo.
Nisiwe hivyo.
Jaribu kuwa mpole.
Wewe aliyotutendea unayakumbuka?
Ah, basi mimi naenda.
Hai, jiandae twende wote. Maana siwezi nikamwacha Kipongo. Maana anaitwa na mama, labda kuna mengine. Jiandae Kipongo twende.
Ah, mimi niko vizuri.
Uko okay?
Eh.
Mimi niko sawa.
Ndete mkoba wangu twende.
Hivi.
Jamani, karibuni.
Asante sana mama.
Mjisikie mko nyumbani.
Asante. Lakini unaendeleaje mama?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, si jambo kidogo.
Nashukuru. Utatusamea, umetuita muda mrefu lakini ukaona muda unaenda.
Usijali.
Lakini nilipita saluni mara moja, kichwa kilikuwa shagala bagala. Nikasema niende saluni mara moja.
Naomba mumsamee mwanangu Nomu kwa yale yaliyotokea.
Sisi tulishamsamea muda mrefu sana. Muda mrefu sana.
Alafu kuna kitu aliniambia awali, lakini hicho kitu sina, yaani sina uhakika nacho, sijui kama ni kweli.
Kitu gani?
Kwamba Kipongo alikuwa na uhusiano na mwanangu Nomu, ni kweli?
Muulize mwanao Nomu.
Eti Nomu, ni kweli anayozungumza mimi mamako?
Ni kweli Kipongo nilikuwa nampenda, ila kuna siku nilienda kwao.
Wow. Unapenda raha wewe.
Napenda ndio mambo.
Shwari, inakuwaje?
Poa mzima.
Mzima, naona mara moja kutembelea.
Ndio leo. Nalala hapa hapa. Ndio.
Kweli? Umenikuta nataka nitoke kidogo lakini sitochelewa kurudi. Nitakukuta.
Niambie kupikia chakula gani?
Ah, mimi nakulaga kila kitu isipokuwa ni vile visivyolika tu.
Ah, wewe.
Mimi huyo. Pika kinoke kiungeunge, kinogenoge.
Unajua tena mimi.
Au sio? Ah, poa, bye.
No. Mary. Mary mbona ni binamu yetu? Yaani ni mtoto kabisa wa mjomba yetu. Sasa si unajua utani walivonao kati ya Kipongo na Mary. Labda ndio ukaona hivyo jamani.
Kumbe mimi ndo chanzo cha tatizo. Mambo yote haya yanatokea mimi ndo nilosababisha.
Usifanye
Nisameheni jamani, mimi sikujua kabisa.
usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo mwanangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Mwanangu Nomu, kwa nini unafanya hivyo? Eh?
Niombe msamaha.
Kwa nini unafanya hivyo mwanangu, eh? Watu hawaishi hivyo, hawaishi hivyo kabisa. Eh? Ila mimi nashukuru sana kwa sababu tatizo langu nimeelewa kulijua tatizo lingine.
Ni kweli kabisa mama. Kwenye Biblia kuna sehemu anasema alipokufa Uzia ndipo nilipomuona Bwana.
Sawa sawa.
Sasa inamaanisha kuna wakati unapitia kwenye tatizo jingine ili utoke kwenye lile tatizo ukafanikisha jambo jingine. Japokuwa inaumiza, ulipopata ajali ukapata maumivu, ukaumia sana, lakini Mungu alikuwa na kusudi la kupatanisha kati ya Nomu na Kipongo.
Sawa sawa sawa. Sana sana. Sawa sawa. Sana.
Bila ajali leo haya yangefika.
Shukuru Mungu sana.
Unaona mama?
Nachoomba Mungu, Mwenyezi Mungu abariki wapate kuoana Kipongo na mtoto wangu. Yaani mambo yawe mazuri yani. Yaani mwele mwele.
Yaani mwelele.
Yani.
Mwelele mwelele. Mwelele mwelele. Kipongo. Haya mdogo wangu.
Sasa mimi wanangu, wageni wangu. Karibuni sana.
Asante mama, asante. Asante sana.
Jamani, watoto jamani, asifiwe Mungu.
Amina, amina.
Asifiwe Mungu.